Wale ambao wamekuwa impeached, kwa hakika haiwezekani kuwa umekuwa impeached kwa ajili umefanya kosa fulani ama kadha wa kadha kule Nairobi, na sasa umetoka kule Nairobi waja kwa ofisi kutafuta ofisi nyingine kwa mji mwingine. Hilo jambo nadhani haliwezekani na itakuwa ni kucheza shere ama kuchezea shere sheria.
Si Sonko peke yake, Mheshimiwa DPP.
Kwanza naam, nataka kufafanua, si Sonko peke yake amekuwa impeached. Kuna gavana kama watatu wamekuwa impeached, na niliposema hivyo sikumkusia Sonko peke yake, bali wale magavana wote, na lazima iwe ni desturi ya kwamba sisi kama Wakenya tuheshimu sheria.
Kimaadili ni hawaruhusiwi kusimama, na nimesema mara nyingi katika mikutano na tukiwa na ndugu yangu DPP kuwa wewe kesho ukiwa unataka kuandika mtu wa kazi, hata kama ni bank, kama ni hoteli kashia, ukiambiwa huyu mtu alifutwa kazi mahali alitoka, utaulizwa useme mbona hajafungwa, ama utakata kumwandika? Sasa sisi pale kama EACC, tume ya maadili, sisi kazi yetu ni kuwaambia IEBC, hawa wanasiasa ambao mmetuletea hapa majina yao, huyu ni governor.